Siku itamfanya ashindwe kuishi bila kuyategemea, ashindwe kuishi bila kuyatumia, kitu ambacho sio kizuri. Lakini pia madhara mengine ya madawa ya kulevya inasababisha matatizo ama magonjwa ya ini. Matumizi ya muda mrefu wa madawa ya kulevya inapelekea mtu kupata ama inaenda kuharibu ini ya yule mtumiaji, kwa sababu tunajua kwamba kazi ya ini ni kuchuja sumu. Kwa hiyo yule mtu anayetumia madawa ya kulevya kwa muda mrefu, mwisho wa siku uchakataji wa pombe au madawa anayoyatumia yanazalisha sumu nyingi, na inapozalisha sumu nyingi yanajikusanya na kuharibu seli za ini, na mwisho wa siku seli za ini zikiharibika, yule mtumiaji anakuwa ameshapata madhara kwenye ini, na seli za ini zinakufa na kutengeneza makovu kwenye ini. Kwa hiyo mwisho wa siku yani ini lake linashindwa kuchuja sumu na kuzifanya zirundikane mwilini, na mwisho wa siku inaweza ikamsababishia yule mtumiaji kifo. Na madawa ambayo yanaathiri sumu ni pamoja na pombe, lakini pia cocaine. Yeah. Madhara mengine ni madhara kwenye ini ama inapelekea magonjwa ya moyo. Mtu anapokuwa anatumia madawa ya kulevya kwa muda mrefu, mishipa ya moyo inadhoofika na kupanuka na kushindwa kusukuma damu, na mwisho wa siku inapelekea hata damu wakati mwingine kuganda na kusababisha kiharusi. Kwa hiyo mtu anayetumia madawa haya ajue kabisa ni hatari kwenye moyo wake, na inaweza pia ikasababisha mapigo ya moyo kwenda kasi, ambayo inaweza ikapelekea shinikizo la damu, lakini pia na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo wewe mtu ambaye unatumia madawa ya kulevya, wewe mtu ambaye unatumia pombe, fikiria huo moyo wako unausababishia madhara. Na moyo ukishapata changamoto, unaweza hata ukashindwa kuutibu na mwishoni ukapoteza maisha. Lakini pia maradhi mengine ambayo mtu anaweza akayapata ni figo, hususani watumiaji wa pombe. Kadri unavyotumia pombe kwa wingi, sumu nyingi inazalishwa mwilini, endapo haitachujwa, mwisho wa siku pia hilo figo linaweza ikaathirika. Unaweza ukaathirika figo moja ama ukaathirika figo mbili. Na tunajua kabisa endapo utakuwa umeshapata matatizo kwenye figo, kuweza kuihudumia, kuweza kwenda kuisafisha labda kila wiki, kufanya dialysis, sio kitu ambacho ni cha bei nafuu. Kwa hiyo kama hutakuwa pia na pesa ya kufanya hiyo usafishaji wa figo kila wiki, kila mara, ni rahisi sana kupoteza maisha. Kitu ambacho unaweza ukakiepuka, ukafanya vitu tu anasa nyingine, ukawa salama, viungo vyako vya mwili pia vikawa salama. Lakini pia madhara mengine ya madawa ya kulevya ni kwamba inapunguza kumbukumbu. Yule mtu ambaye anakuwa anatumia sana madawa ya kulevya, inaweza ikamsababisha akaanza kuwa na changamoto ya kupoteza kumbukumbu, kwa sababu mtumiaji wa madawa ya kulevya, mfano anayetumia bangi, inaweza ikampunguzia uwezo wa kufikiri na kukumbuka, kwa sababu tunaamini kabisa utumiaji wa hizi dawa za kulevya unaingilia utendaji kazi wa milango ya fahamu na kumfanya yule mtumiaji awe kwenye hali ya maruerue au awe kwenye hali ya njozi, ambapo atakuwa anaona vitu ambavyo hata havipo, anasikia vitu ambavyo havipo, lakini kupitia hiyo ubongo wake unaanza kuathirika taratibu, na mwisho wa siku uwezo wake wa kukumbuka unazidi kushuka.